Kwa kuwa ni mara ya kwanza nakutana na kamati hii hadharani, nichukue nafasi hii, mwenyekiti na kamati yako, kuwashukuruni sana kwa kukubali kuifanya kazi hii. Na kama unavyosema mwanzoni, nilipoapishwa kwenye wizara hii, rais aliniambia tufanye jambo kubwa la kushughulika na sekta ya habari, tuone tunaipeleka wapi. Tukachakata na wenzangu, ilikuwa ngumu kupata pa kuanzia, lakini tukakubaliana kwamba tuwape kazi hii wenyewe. Na vigezo tulivyovitumia, ya kwanza ilikuwa ni kutafuta watu ambao the media industry is at their heart. Sasa Kiswahili kizuri sijui namna, lakini iko ndani ya mioyo ya watu tuliowachagua kufanya hii kazi. Ni matumaini yangu kabisa kila nikiwaangalia kwa kazi zao, kwa uzoefu wao na hata nyuso zao zinaonyesha kwamba waandishi wa habari wako ndani ya mioyo yao. Tukasema tuwakabidhi, lakini la pili tukasema tuwakabidhi watu ambao wana uzoefu wa ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana. Najua kama alivyosema ndugu Tido, mna kazi zingine mnafanya, kazi za kwenu wenyewe kwenye maeneo yenu ya kazi, lakini mmeamua kukubali kuspare time kuifanya hii kazi ya ziada. Niwahakikishieni sisi kama serikali tunatambua uamuzi wenu wa kukubali kazi hii, tunathamini, lakini it's a noble job, itakwenda kufanya mageuzi makubwa kwenye sekta yetu ya habari. Na kama nilivyosema, natambua pia kazi nzuri iliyofanywa na wataalamu, ndugu Katunzi na wenzako wamefanya kazi nzuri sana ya kuisaidia kamati kufanya jambo ambalo litakuwa la faida kwa nchi. Lakini ndugu Mhando amesema hapa jambo hili linasubiriwa na dunia. Dunia sasa imeanza kuangalia Tanzania kwamba Tanzania inafanya jambo ambalo linaweza likatumika sio tu Tanzania, likatumika hata nje ya mipaka yetu kuleta mabadiliko kwenye sekta ya habari. Na hii ni kwa sababu tunatambua umuhimu wa sekta ya habari katika maendeleo ya nchi yetu, lakini na maendeleo ya jamii yetu kwa ujumla wake. La pili, kamati imefanya kazi nzuri so far, wamenipa taarifa ya walichokifanya na niwashukuru kwa kazi hiyo, lakini nimshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuipa nguvu kamati hii. Ametoka hadharani na kama alivyosema mwenyekiti, amesema kamati isirash, kwa sababu sisi serikalini tunategemea sana matokeo ya kazi itakayofanywa na kamati hii katika kutengeneza mifumo itakayobadilisha tasnia ya habari. Juzi bungeni nilisema tasnia ya habari na changamoto zake haziwezi kumalizwa na matamko ya kisiasa. Zitamalizwa kwa kutengeneza mifumo. Mifumo inatengenezwa kwa tafiti. Mifumo inatengenezwa kwa kuhusisha mawazo ya watu wengi. Ndio maana tumeipa kamati kazi hiyo. Sasa kama walivyoripoti, inaonekana mwanzoni mlitoa miezi mitatu, tukadhani kazi itakuwa ndogo, lakini kazi imekuwa kubwa. Na kwa ramani walioichora, hata hiyo miezi 6 walioomba inaweza kuwa kidogo, lakini nimewaomba kwamba kwa sababu ya namna jambo lenyewe linaposubiriwa, basi wakimbizane, wajibane, wa sacrifice kidogo ili kazi hii by November iwe imekwisha. Kwa baada ya kupata ripoti tumekubaliana nao kwamba tuwape hiyo miezi 6 badala ya ile mitatu ya mwanzo ili wakamilishe hii kazi ambayo wameshaianza. Wito wangu kwa wanahabari na wadau wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanaguswa na kazi za habari, tutoe ushirikiano kwa kamati hii, kwa sababu hawa tumewapa kama wawakilishi wetu tu, lakini kwa kweli hili jambo ni la kwetu wanahabari, ni la kwetu wa Tanzania. Hili ni jambo ambalo linaweza kuiweka nchi yetu kwenye ramani nzuri sana duniani. Kwa hiyo tuwape ushirikiano wa kutosha ili taarifa zozote wanazozitafuta, ushauri ambao tunadhani tunaweza kuwapa, na bahati nzuri wana secretariat nzuri, milango yao iko wazi, tuwape ushirikiano wa kutosha ili wakamilishe kazi hii, ili kazi hii iwe na heshima inayostahili.
Kwa taarifa niliyopewa nimeridhika kwamba wamejipanga vizuri, na ndio maana nimekubaliana tuwaongezee muda, lakini nimekuja kwenu kuwaomba wanahabari na wadau wengine kuwapa ushirikiano wa kutosha ili wakamilishe kazi hii. Na kama alivyosema ndugu Tido Mhando, shughuli zingine zinaendelea. Mchakato wa mabadiliko ya sheria ya huduma za habari inaendelea, imeshapangiwa tarehe bungeni. Na mchakato wa sera unaendelea na michakato mingine yote inaendelea. Taarifa ya kamati hii itakapokamilika, kama kutakuwa na haja ya kwenda kupitia tena sheria na taratibu na kanuni zetu na sera zetu, tutakwenda kufanya tena. Hakuna ziada mbaya, lakini sheria hizi ziendelee, tuendelee na michakato hii mingine, na wakati huo kamati hii ikiendelea na kazi yake.